Tufungue pamoja kile kitabu cha Esta mlango wa 4 na mstari wa 8. Somo letu kichwa chake kinasema, tambua nakala zilizoandikwa kinyume juu yako na kuifuta kwa njia ya maombi. Katika Esta mlango wa 4 na mstari ule wa 8, Biblia inasema, pia akampa na nakala ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esta na kumweleza. Tena akamwagiza aingie kwa mfalme na kumsihi kuwaombea watu wake. Ninapofundisha nakala, tunaweza tukasema ni nyaraka zilizoandikwa kinyume juu ya maisha yako. Nakala ni kitu kilichotokana na maneno ya mtu. Inaweza kuwa ni nakala nzuri ama ni nakala mbaya. Lakini kila ambacho nakufundisha ni nakala mbaya iliyoandikwa kinyume chako. Tunaona hapa Mordekai anamtuma mjumbe aende kwa Esta, na wakati anamtuma anampa na nakala ya barua ambazo ziliandikwa na mtu anaitwa Hamani. Nakala ya zile barua zimeandikwa ndani yake mauti, maana yake zimeandikwa kinyume na Wayahudi, imeandikwa wauawe. Mordekai alipotambua kuna nakala zilizoandikwa na zile nakala sio nzuri, akampelekea Esta nakala zile ili azisome, na baada ya kuzisoma waitafutie namna ya kuifuta. Kuna nakala ambazo adui anaweza kaandika kwenye maisha yako, wanaweza kaandika kwenye biashara yako, wanaweza kaandika kwenye masomo yako, wanaweza kaandika kwenye ndoa yako, kwamba ninyi mnakuwa ni wagomvi kila siku, kila unachofanya huwezi kufikia. Sasa ukitambua kuna nakala hiyo, ukienda kwenye ile sura ya 8 mstari wa 5 katika kitabu hiki cha Esta, baada ya Esta kupata kibali kwa mfalme, Esta kamsihi mfalme iandikwe barua zingine kwa lengo la kuzitangua zile barua za kwanza ambazo ziliandikwa na Hamani. Anasema ziandike barua zingine ili kuzitangua zile barua ambazo Hamani alikuwa ameziandika ya kwamba Wayahudi wauawe. Kwa unapotambua kuna nakala ambayo adui ameandika kinyume chako, unapaswa kuingia kwenye magoti na kufuta maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yako. Angalia kile kitabu cha Isaya mlango wa 37. Kitabu cha Isaya, ningetaka tuone mlango ule wa 37. Uone mstari ule wa 14. Maandiko yanasema, basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana akisema. Sasa Hezekia kuna waraka aliyopokea kutoka kwa mfalme Ashuru ambao umeandikwa kinyume, maana yake ni waraka wa mabaya. Hezekia alipopokea ule waraka, maandiko nasema akaukunjua mbele za Mungu. Maana yake anakwenda kinyume na maneno yaliyoandikwa. Na ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya mlango wa 38 mstari wa kwanza, Kuna wakati pia Hezekia huyu huyu alipokea waraka wa yeye kufa, akaubadilisha waraka wa mauti kwa njia ya maombi. Akasema sawa, pamoja kwamba Mungu ameniambia nitakufa, nitengeneze mambo ya nyumba yangu, maana nitakufa wala sitapona. Lakini tunaona njia aliyotumia, aliingia kwenye maombi kwa kumsihi Mungu. Na ndio sababu na kufundisha ya kwamba unapotambua kilichotamkwa kinyume juu yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi ya mikono yako, unapogundua kuna nakala uliandikwa kinyume, tafuta uso wa Mungu kwa njia ya maombi ili kufuta. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 39, sura ya 39 unaweza ukaona sura ya 41, samahani, mlango wa 41 ule mstari wa 5, maandiko yanasema, Zaburi ya 41 mstari wa 5, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake lipotee. Maana yake kuna watu kazi yao ni kukutamkia mabaya kila itwapo leo. Kuna wengine wanasema lini atakufa ili jina lake lipotee. Sasa ukishatambua kuna watu katika ulimwengu wa roho wanakutamkia mabaya, maana maandiko yanasema vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama. Hatuwezi kupigana na adui kwa jinsi ya mwili, lakini nataka nikwambie tuna namna tunapigana na adui kwa njia ya vita vya kiroho.